Hey, karibu sana, mimi naitwa Mohamed Gawaza na hiyo ndio taswira yangu. Kwa wale ambao wanapenda vitabu vyetu basi unaweza kupata moja ya kitabu chetu kupitia soft copy, kwa hivyo kama inavyoonekana. Gawaza Brain leo tuna present kitu kimoja, jinsi ya kutengeneza sabuni za chooni. Of course nadhani ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu ambacho inawezekana ukatumia ukatengeneza kipato au umeacha hasara kununua sabuni ukajitengenezea mwenyewe nyumbani kwako lita 20 na ukatumia zaidi ya miezi 2, miezi 3 kama ninavyofanya mimi. Sasa kuna raw materials au malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wetu wa sabuni ya chooni. Mimi leo nitakutajia tu malighafi na nitakwambia wapi unaweza kuzipata na bei zake, na ukitaka kutengeneza sabuni nitakwambia ununue kitabu changu ili uweze kutengeneza kwa vipimo maalum ili usiweze kukosea. Malighafi ya kwanza ni sulphonic acid, na namba 2 itakuwa stress, na namba 3 itakuwa ni soda ash light ambayo inakuwa ni ya unga kwa ajili ya kutengeneza sabuni, ya kuunda sabuni. Namba 4 itakuwa na glycerin, namba 5 itakuwa na CDE na namba 6 itakuwa na chumvi kwa ajili ya kuongeza uzito wa sabuni. Namba 7 itakuwa na rangi kwa ajili ya kuonyesha mvuto na perfume kwa ajili ya kuleta harufu nzuri. Na namba 8 itakuwa na formalin kwa ajili ya kutunza sabuni yetu ikae muda mrefu bila kuharibika. Na mwisho kabisa tutakuwa na hydrochloric acid ambayo inaweza ikaja katika sabuni. Lengo kuu ni kutengeneza au kuunda sabuni ya chooni, toilet cleaner, tiles cleaner, kutoa uchafu. Hizo ni raw materials ambazo zinatumika katika utengenezaji. Sasa kwa mtu ambaye anataka ajifunze jinsi ya kutengeneza, mimi sitamfanyia for free, anatakiwa anunue kopi ya kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu kwa shilingi 7,000. Ndani ya kitabu hichi atapata vipimo kamili jinsi ya kutengeneza, atapata hatua kamili jinsi ya kutengeneza, atajua raw materials zinazotumika, hizi za muhimu, hizi sio za muhimu. Kama nimekutajia tu zote, lakini kuna zingine sio za muhimu, unaweza kana ukaziacha. Hivyo. Alafu pia kitabu hichi kina masomo 20 tu kwa shilingi 7,000 na kwa njia ya soft copy. Pia kuna kitabu kingine kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali, kina masomo si chini ya 30, ikiwemo batiki, chaki na mishumaa, sabuni za tiba, za chooni, za kipande, za magadi, za maji, za kawaida, za shampoo, zote zipo ndani ya kitabu hichi. Hichi unapata kwa shilingi 10,000. So choose wisely. Wewe unakitaka kipi? Chako shilingi 7,000 au unakitaka cha shilingi 10,000? Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Charlotte, this is Mwisho wa Leli. Thank you for your support.